Tuangalie neema ya tatu ambayo ni kubwa, ni'matul afia, ni neema ya afya. Allah subhanahu wa ta'ala anapokwenda kukujalia afya, jua amekupa neema ambayo ni kubwa kabisa, allati la tastaqimu alhayatu illa biha, ambapo kwamba maisha hayawezi kusimama imara isipokuwa kwa kupitia neema ya afya. Ukitaka kujua ya kwamba afya ni neema, hebu tembelea kule mahospitalini ukaangalie ni jinsi gani watu wanavyohangaika, ni jinsi gani watu wanavyoteseka. Hapo ndipo utajua kwamba afya uliyokuwa nayo ni neema, unahitaji uishukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumwona mtu anakula kwa kupitia mpira, unaweza kumwona mtu anakwenda haja ndogo ama kubwa kwa kupitia mpira. Hii ni neema ambayo uliyokuwa nayo wewe. Unakula vizuri kwa njia sahihi, unakwenda haja vizuri kwa njia sahihi, lakini kuna mwenzako kule hospitalini sasa hivi anapumulia kwa kupitia mashine zile. Lakini mimi na wewe, neema hii ya afya ambayo tupo nayo hatuioni uzito wowote, hatuioni thamani yake. Lakini siku zote neema hii ikija ikiondoka katika mwili wako, ndipo utajua ya kwamba afya ni neema katika maisha yako na katika uhai wako. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawaoni thamani yake, asihatu wal faraghu, ni afya pamoja na wakati. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hizi ni neema mbili, afya pamoja na huu wakati ambao uliokuwa nao. Watu wengi hawaoni thamani na uzito wa neema kama hizi, lakini kuna watu wallah walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kufanya madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali, Allah akaenda kuwapokonya neema ya afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyima wakati wa kurudi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa watakuwa kwenye majuto makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.